Hello, mambo vipi kama kawa? Mimi ni Saif, karibu tena kwenye brand new video. Kwenye video leo nitakufundisha jinsi ya kuandaa a template file na kuiupload kwenye mtandao wa Freepik. So, kama graphic designer unaweza ukajitengenezea kipato as a passive income. There is a lot of platforms ukiondoa Freepik. Nitashare na wewe hizo platform kwenye video hii. Kama bado huja subscribe, pretty please subscribe. Bila kupoteza muda, let's go to the video. Okay. Tupo kwenye Adobe Photoshop. Jambo la kwanza kabisa tunaenda kulifanya hapa, tunaenda ku create a file template ambayo tunaenda kuidesign kwa ajili ya kuupload kwenye Freepik. Na template hii inahusu nini? Template hii theme yake itakuwa ni DJ Club Music Flyer. Hapa DJ Music Template. DJ Music Template. Size tutatumia square size ya Instagram ambayo ni 1080 by 1080. Resolution 300, resolution ni kubwa, highest resolution ni 300. So kwa sisi tutatumia 100 resolution. Then tunaenda kubonyeza button ya create. Okay, so tayari tuna canvas yetu ambayo ni blank white canvas. Tayari nimesha download material kutoka kwenye mitandao ambayo nitatumia kwenye hii poster. Okay, jambo la kwanza kabisa ninaenda kutengeneza background. Hapa chini kwenye hii button unaweza kuona, okay, click hii button. Huku juu, ukija juu kabisa utakutana na solid color. Tuta create a solid color. Hii ni solid color, red background. Nahitaji iwe na reddish and yellow themes, something like that. Kwa hiyo hapa mimi nilichokuwa nakifanya nilikuwa nimeenda moja kwa moja kwenye reddish brown, something like this one, something like this. It's okay, I don't need this. Click this layer, then nitaenda nitabonyeza hapa kwenye bin button. As you can see, then hapa katikati nataka kuwe kuna shades of light, kwa sababu huku juu nitaanza na darkness, then hapa katikati kuwe kuna light. So nitatumia gradient overlay. Double click hapa ili niweze kuchange that, kwa sababu theme yangu mimi ni reddish brown. Hii hapa nitaiclick, then katikati in the middle nitatumia reddish brown, lakini nataka iwe light like this. Then nita click OK. Then hapa pia nita click OK. Hapa kwenye layer style modes hapa nitabonyeza radial kwa maana gradient yangu ianzie katikati, lakini sitaki nje kuwe kuna lights. As you can see, light ipo kwa nje, darkness ipo at the center. So ninachoenda kukifanya nitaenda ku click button ya ku reverse. Nita reverse kwa maana hiyo light will be made from the center. Light itakuwa inaanzia katikati, then scale ya hiyo light itakuwa ipo kama hivi, like this, as you can see. Then nita click OK. Then nachoenda kukifanya kitu cha pili, ninaenda kuchukua material ambayo nime download, ambayo naweza nika blend kwenye hii background nikapata kitu kizuri zaidi. I have a vision on this one. Okay, so material ambayo tayari nimesha download, as you can see, this one nimeipata kwenye mtandao wa Pinterest. So tunaenda kuichukua hii abstract background, then tutaicopy hapa kama unaweza kuona, ili tuweze kuipaste hapa kwenye background yetu, as you can see on top. Kwa hiyo chini ninakuwa na solid color ambayo ina gradient, juu inakuwa na hii abstract. Ukienda kusearch kwenye Pinterest unaweza ukasearch trail lights background brown, lakini pia sitaki nipoteze the gradient ambayo nimeweka as a background. Nita select the effects background, then nitaenda kwenye blending modes. Kwa hiyo nitafanya blending modes ambayo linear dodge, kuna kitu kimeongezeka. I have the darkness kutoka kwenye background hii, then I have this one on top. Lakini pia vile vile ninataka kuongeza kitu kingine on top of this. Lakini pia vile vile nime download kutoka kwenye Pinterest this one background pata kutoka kwenye Pinterest, then nitaichukua nitaiweka hapa kwenye flyer yangu, then nita just like so, tena kuifanyia blending. Kwa hiyo unaweza ukastack a layer on top of the other, then ukafanya pata kitu kimoja kikubwa sana. Okay, so hapo ninaenda kufanya blending ambayo nitatumia, see, nitaangalia hapa which one better. Hard lights. Okay, so nachoenda kukifanya hapa, hichi kipande mimi sikihitaji. Then nachoenda kukifanya hapa, ninatengeneza layer mask, tumia brush, hard brush. I need to make a selection first. Then nitatumia soft round brush, nita delete the part I don't need. Hapa nalifuta like this, ninafanya blending. Okay, tumia softer brush kuweka hizi edges Okay, just smooth like this. Okay, like so, as you can see. Then nitatumia curves adjustment layer, nitaongeza curves adjustment layer, lights like this. Then nitaondoa blues ili niweze kubaki na reds and green, reds. Then increase the green, so to have blacks one, something like that. As you can see, kama unaweza kuona haya maandishi pia yashaanza ku. So I have this blue channel, okay, like so. Okay, so this one background ambayo nimeweza ku create. Then nina group this selection. Kwa watu ambao wanatumia MacBook unaweza kusema ni Command G. Kwa watu ambao wanatumia Windows unaweza kusema ni Control and G. Unatengeneza group, then you name it background. So I have my background, then I give it a color red. And layer ni ambayo nitai create, nitaitengeneza on top of my background. Then I have this subject, then nitamchukua kwa sababu tayari nimeshamkata from the background. Okay, so naichukua hii image ambayo nitaenda kuitumia, then nitaiweka composite. Maana yake unatakiwa ufanye blending subject na background waendane in terms of color, pia lights and shadow. Okay, so I have my subject here, lakini my subject yuko tofauti na background in terms of color, as you can see. So jambo la kwanza kabisa, lakini pia vile vile anaonekana hana contrast, hana nini. So jambo la kwanza kabisa naenda kulifanya na convert kwenda kwenye smart object ili tuweze ku maintain the quality and pixels ya hiyo subject. Uki double click hapa PSD file, hapa sasa nachoweza kukifanya ninatengeneza tena smart object, right? Then nitaenda kwenye filter, then nitabonyeza camera raw filter. Nataka huyu nimwekee filter kwa sababu ili aweze kuendana na background. Then we click OK. As you can see, this one is before, this one is after. Okay, from here you can see we have some contrast here. Tunaweza kwenda kuongeza contrast, then tutaweka kuongeza levels ambayo inakuwa na value ambazo ni za darkness and light. Background yetu ina darkness a little bit, then tutaenda kuongeza a light. Hapo tumeenda kuweka hizo contrast, tupate contrast. Then tunaenda kukifanya, tunaenda kuongeza brightness ili kupata sehemu ambazo zina highlights, as you can see. Okay, like so. This one before, this one is after, this one is before, this one is after, as you can see. Then we click cancel, then we tuna save our image like so. Hii ni moja ya technique ambazo watu wengi sana wanashindwa kuzifahamu na kuzijua. Hii ni moja ya technique nzuri sana katika kufanya composite. Unataka kucomposite different images ambazo zinapigwa wakati tofauti. Then this one is okay. Baada ya hapo have our image, okay, then tutaenda kuiweka kwenye group kama mwanzo. This one tutaita your image here. Kwa sababu gani? Kwa sababu Freepik wanachoenda kukiangalia kwamba yule mtumiaji umemrahisishia kiasi gani kwamba anatakiwa atumie hii templates na apate urahisi. Okay, so Freepik wao wanachokiangalia kwamba umemrahisishia mtumiaji kiasi gani kwamba apate urahisi. So jambo la kwanza kulabel, ku put everything in group ni usahihi kwa sababu unamrahisishia mtumiaji kwamba akija hapa, akisha download hii templates, akiclick hapa ataiweka image yake, kwa sababu sisi baadaye hii image tunaenda kuitoa na hapa sisi tutaweka kivuli. Okay, so we have our image like so. Then tunachoenda kukifanya, tunaenda kutengeneza group of adjustment. Kwa maana gani? Image na background tayari imesha match, lakini tunataka tuwe na msisitizo wa kitu kimoja chote ambacho kipo kwa pamoja. So tunachoenda kukifanya hapa, tunaenda kutengeneza adjustment layer ambazo adjustment layer ni hizi hapa. Tutaenda kutumia levels. Hapa ninataka kufanya background na subject wawe kwenye level moja ya contrast like this one, as you can see.
Then nitaenda kuweka, kwa sababu yote iko kwenye adjustment layer. Then ninachoenda kukifanya, nitaenda kuongeza a brightness kwa sababu nimepunguza levels ya exposure. Then nitaenda kuweka brightness a little bit. Then here, from here nitapunguza tena levels kutoka kwenye subject like so. Jambo lingine ninaloenda kulifanya kwenye image yangu hapa, ninaenda kutumia curves adjustment layer ambayo nitaongeza exposure a little bit. Hii ninaiweka kwa sababu ninaenda kutengeneza mwingiliano kati ya background na subject. Kwa maana gani? Background iko na lights ambazo zina illuminate subject. Kwa hiyo mimi naenda kuiweka curves adjustment layer, lakini pia vile vile nitatoa blues ili niweze kupata hizo yellows, then nitaongeza green ili yellow iendelee kupop like so, then nitaongeza reds like this. Then ninachoenda kukifanya, ninaenda kuigeuza kwa kutumia layer mask. Kwa kutumia layer mask, ukiwa na black, ukiinverse layer mask, ukiwa na black huku pia unabidi inverse iwe white, kwa sababu layer mask white ina reveal, blacks hide. Okay, so baada ya hapo nitatumia blush like this one, nitapunguza opacity. Then as you can see nina paint slowly kwa sababu hii kofia kama unavyoweza kuona, hii kofia kama unavyoweza kuona ipo kwenye yellow. I have to make it yellow like so. Then nitaanza kuzipunguza like this one. Then nitapunguza blush opacity like so. Then nitakuwa na paint slowly like that, as you can see. Okay, I want to blend my subject with background like so. Then up here, as you can see, down here, as you can see also. Okay, baada ya hapo I have before, after, before, after, as you can see. So I have adjustment like this one, you can see. Okay, then nachoenda kukifanya, nataka niongeze tena my image iendelee kupop. So nachoenda kukifanya, nitatumia the same text na kuifanya my subject ifanane kabisa na background. Then nita copy this one, command C, then nitaenda kwenye adjustment layer, nita paste like so. Then nitaitoa blending mode kutoka kwenye hard light, then nitaiweka soft light, then nitaiconvert kwenda kwenye smart object, then nitai rasterize like so. Okay, overlay, I think overlay is okay. Then nitapunguza opacity kidogo. So I have that one like so. I have the background, I have the image, and then I have the adjustment layer. As you can see, we're heading there, right? Nitarudi tena kwenye image yangu, as you can see, kwa sababu some places kwenye ambayo zipo kwenye background zina blur, zinakuwa hazionekani vizuri, maana yake zipo out focus. Kwa hiyo nataka part of my subject nazo ziwe na hizo out focus. So nita select my subject, then nitaenda kwenye filter, then nitaenda kwenye filter, then nitaenda kwenye blur, then Gaussian blur, as you can see. So my subject, as you can see, it start to blend well with the background, as you can see. Then nita click OK. I think this one is too much. Kwa sababu tunatumia smart object, we can go back na kuirekebisha hii Gaussian blur, lakini kwa hapa nitatumia Gaussian blur 3.7, Gaussian blur 1.7, 1.5, 1.2.6, 2.6 is okay. Then I click OK, kwa sababu ninataka subject wangu aendelee kupop, aendelee kuonekana, sio part zote za subject out focus. Then nitaenda ku inverse the mask, as you can see here. Una inverse vipi the mask? Then I click command and inverse. Then uki command na ku inverse the mask, maana yake white itatoka itaingia black, so that your subject is seen again, lakini Gaussian blur iko pale pale. So tunachoenda kukifanya, tuta change black and whites here so that we can paint with whites on black, so that we can have something like this. Tunarudisha ile Gaussian blur kwa sababu tuna paint hapa, then tuta increase the opacity. The part of the subject is blending well, not too much, just a little bit. Part of the subject ambayo zimetouch the background, as you can see, something like that. Not too much, but a little bit. Okay, then I have the subject And the background blending well. Then click the subject, kwa sababu subject tayari hapa ana Gaussian blur, then nita click na kuiconvert kwenda kwenye smart object like this. Hii ndio subject yangu ambayo tayari nisha convert kwenda kwenye smart object. Then ninarudi pale pale, I have the background ambayo unaweza kuona kama unaweza kuiona. Then I have my image like so. Then I have adjustment layer on top of my image. As you can see, nataka niweke maneno ambayo ndio template yenyewe inapoenda kukamilika. Design, tengeneza group ambayo hiyo ndio itakuwa imebeba design yangu. Okay, design yangu kama hivyo, nitaipa color violet color. Okay, so on my design here ninataka niwe na solid color ambayo ni shades of black, red, shade of reds. Then nita inverse the mask kwa sababu hapa ni black, nitaweka white, then I can paint with gradients. Hapa chini nataka niweke some information, so nitatumia white kureveal ile black ambayo iko pale inaonekana, as you can see. I don't want it to be too much, a little bit like so. Hapa nimetumia gradient. Then nitaenda ku click the color niweze kuchagua rangi, kama naweza kwenda na red au a little bit black like this one is okay, that's fine. Hii itakuwa kwenye design as you can see. Then nitakuwa na group ambalo nitaipa color orange, maybe orange sijaitumia, ambayo hii nitaita a text. Text kwa sababu tayari nishazi type, I can take the text as you can see. Okay, nita click hii button, nita click hii layer ya chini, then nita click, nitashikilia shift, nita click layer ya juu, then nita copy like so, command copy au control copy for window. And then nikija hapa nitakuja kwenye text, then nita paste command V. Then hapo unaweza kuona nime paste the text. This one should change the color, so hapo nishaitumia tayari. Okay, this one change the color to orange like its group as you can see. Baada ya hapo nita command, nita save kazi yangu kwa sababu nimetembea nayo kutoka mbali. Then nita save kwenye desktop like so, then nita click okay. Kwa sababu mpaka hapa tulipofikia ni hatua kubwa sana. Kwa maana hiyo nita save ili kazi yangu isiweze kupotea. We have everything in the file. Then unaweza kufanya kama unaweza ku add some elements, kama unaweza ku add some text effects. For those who wants to know the name of the fonts, the name of the fonts is Serpentine. The text, okay, nitaenda kuchukua the same effect from the background ambayo tumeitumia mwanzo kabisa, nitaicopy, then nitaenda kwenye text, nita click, nitaipaste kwenye text, then nitaondoa layer mask, then nitaiconvert kwenda kwenye smart object, then nita rasterize. Baada ya hapo nitai click only iwe affect text on text layer, sababu natafuta hiyo effect. Then nachoenda kukifanya nitashikilia alt, then as you can see, ukiklik hii maana yake unasema kwamba nataka hii layer ya juu only affects the underlying layer. Kwa maana hiyo this one itakuwa ime affect hapa tu peke yake kwenye hii word turn up. So hii ilikuwa kwenye blending option ya highlights. So tunaenda ku change the blending mode kutoka kwenye tuiweke normal, click command and T kufanya hiyo transform, then isogeza mpaka hapa like this. As you can see, effects, fire effects like this. Then ni texture nita squeeze like this kupata hizo effects. Then nitaenda kuitafutia blending mode ambayo inaendana to get a good comp. This one is okay. I have this yellow, okay. Then nitaendelea kufanya transformation, nitaendelea kuitransform ili niweze kupata hiyo effects like this. Okay, nitaibadilishia color. As you can see, I can give it another color like this one down here is the darkest. Okay, like so.
Then this one nitaenda kwenye design, then nitaenda kwenye shape, then nitachukua rectangle tool kwa sababu hii ina guides, tuweke new layer with guides. And this one tutatumia rectangle shape, lakini hii rectangle ina fill ambayo ina fill dark brown, then tunaondoa fill, then tunaenda kuweka a white stroke, then tutapunguza number of stroke like this one, then tutaondoa as you can see, then we can have ourselves poster like that. Okay, baada ya hapa sasa tunataka kuenda kui upload. Jambo la kwanza kabisa kabla hujaenda ku upload subject ambayo umemtumia hapa, umuondoe na uweke kivuli. Okay, so tutaenda kwenye image like this, nita double click kwa sababu nimeiweka kwenye smart object, niki double click itaenda kufungua another document. Then nitashikia command, then nita click kupata a selection of the subject, then nitatengeneza a solid color layer ambayo nitaiweka kama white, then nita delete subject yangu kwa sababu kinachotakiwa ni hichi kivuli. Then hichi kivuli mimi nitaenda nitatengeneza smart object, then nitaenda kwenye effects, then nitaenda kutengenezea patterns overlay ambayo mimi nitaweka pattern overlays ambazo ni kama zinaonyesha alpha channel, ambazo alpha channel kwenye alpha channels kwenye transparent background, lakini mimi nimeitengenezea hii pattern, nitaipongezea scale ili uweze kuiona. Hizi pattern ni black and white squares ambazo nimezitengeneza, then naweza kuiweka hapo kwa maana ya hii ni transparent and it needs the image. Okay, nitaenda kuiweka like so, then nita click okay, then nitaenda kwenye smart object, nita click close, then nita save. Please don't click and don't save. Ukifanya hivyo hautaikuta tena kule, image yako utaikuta tena kule. Ukiclick save, maana yake utaenda na hizi pattern kwenye poster yako as you can see. So we have red templates ambayo hii ni template sasa ambayo tunaweza kwenda kwenye upload kwenye Freepik. Then tutaenda tuta click, then tuta save a copy. Okay, nita click hapo turn up, then nita click save. Okay, so tayari nita save a copy. Nachoenda kukifanya sasa, naenda kutengeneza thumbnail. Naenda kutengeneza thumbnail ambayo ina yule character ambaye tumemtoa hapa. Command Z, thumbnail should be 2000 each. Okay, then image yako hii thumbnail unaenda ambayo umeitengeneza hapa, unaweza ukaitumia kazi zako nyingine zinazokuja ili uweze kuigusiwa na rudia mara kwa mara. So hii inaenda kuwa kama thumbnail. Uta click okay, then hapa kwenye background utaweka solid color ambayo inaweza kuwa ni red au yellow. Okay, tunachoenda kukifanya, tunaenda kuchukua the same effects kutoka kwenye background, tutaicopy, then tutakuja kuipaste hapa kwenye hii background like this, as you can see. Baada ya hapo tunaenda kutengenezea shadow. This one should stand out. Okay, this one should stand out. Tunakutengenezea shadow like this, as you can see. This one should go down like that. Go to filter, blur, Gaussian blur, convert to smart object. Kwa sababu tunataka i stand out from the background. Then I can increase this one a little bit. Okay, so this one should come up like this. Okay, so this one is a template ambayo tutakuwa tunaitumia. Lazima uiandikie hapa kwamba hii template tunaenda kuidownload haina image not included. You have to tell them kwamba my templates ambayo hii unaenda kuidownload sababu ya hatimiliki na nini, inabidi uondoe hii image. This one should be 50, maybe. Image not included. Okay, you have to tell these people image not included. Okay, then down here, you have to tell these people kwamba hii ni editable, full editable, well organized layer, full editable and well organized. Lazima uweke hivi vitu. Okay, you have to save it.
Ili endapo utakuwa unamaliza ku design, then unachukua template yako kuiweka kwenye thumbnail like this one, then you are going to click export and save. Thumbnail lazima ifanane jina na lile faili ambalo unaenda kuli upload kwenye desktop, turn up JPEG, kwa sababu nakumbuka ile PSD file tulisave kama turn up. Okay, so kama umefika mpaka hapa na kuomba usubscribe. So baada ya kutengeneza hii thumbnail, tunaenda ku upload hii image. Okay, nitafungua browser ambayo tayari account ya Freepik ninayo. Okay, kama una account ya Freepik, comment hapa chini, video ijayo ni kuonyesha jinsi ya kutengeneza Freepik accounts kwenye Freepik. Okay, baada ya hapa imeshafunguka na mimi natumia njia ya website upload ambayo nitakuwa na Freepik, then nitaenda kwenye Freepik contributor kwa sababu mimi tayari ni Freepik contributor, then nitaenda kwenye Freepik contributor like this. Okay, nitaenda kwenye dashboard ya Freepik contributor as you can see. Okay, hii ni dashboard yangu, then nitaenda kwenye files, then nitaenda kwenye uploads, zero number of uploads. Also you can click here, upload files. Tunaenda kukifanya sasa hapa, I have two window as you can see. I have here drag and drops ku browse and drag and drop ku browse. Then nita browse kwa sababu hivi vitu navyo upload vipo kwenye computer, then nitaenda kwenye desktop. Okay, so I have PSD file ambayo ina kivuli, then nitakuwa na JPEG ambayo ina resolution ya 2000 2000, then nita click open. Nimeselect zote mbili kwa pamoja, then nita click open. Hapa inafanya uploads as yet, nasubiri hapo imalize kwa uploads, then JPEG ime upload, imetiki kabisa hapa. Okay, kila kitu kipo sawa, ina process hapa, then as you can see inafanya processing. You can see, and here on upload you can see two uploads, thumbnail and file. Okay, imekubali, you can select it. Then baada ya kukubali sasa ishamaliza, unaiselect, then you can click here to write a title. For this one I can call it DJ Music Social Media, DJ Music Party Social Media Template, Social Media Flyer Template. Keywords unaweza ukaandika music party. Okay, then hapa nakwambia you need at least 5. Then hapa nitaandika social media flyer, enter. Then nitaandika DJ club flyer, DJ club templates, music templates, festival. Then nitaandika night party flyer, party flyers. Then nitaandika dancing flyer, music poster. Unatakiwa uandike maneno ambayo yanaendana na poster yako, ili mtu akiwa na search on between ya hayo, basi poster yako itakuwa selected na kuweza kudownloadiwa. Then baada ya hapo una select, baada ya hapo uta select, then you can submit. You can click here, submit file. Kwa mimi hii file tayari nishai submit, I remove like so, then I have zero uploads kwa sababu nimeituma tayari iko under revision, ambayo ni hii hapa, as you can see this one tayari iko under revision. So hivi ndivyo unavyoweza ukadesign na upload templates kwenye Freepik, na unaweza ukadesign a business card, letterheads, unaweza ukadesign a calendar, unaweza ukadesign icons. Kwa mfano kama mimi publish 9 files ambazo ni as you can see, for the first time nime upload these 10 files. Nime upload April ina 10 downloads, this one ina 8 downloads, this one ina 9 downloads, 3 0, yeah, that's 0 downloads, 0 download, 0 downloads, 9 6 3. As you can see, hizo zote ni kazi ambazo nimezi upload. This one ilikuwa imekuwa rejected as you can see. Kwa sababu gani imekuwa rejected? Hapa ameniambia kwamba hii ni sensitive content, sensitive content, sensitive content. Kwa nini imekuwa sensitive content? Sensitive content contains all inappropriate behavior will be rejected. Graphics assets that are politically offensive, asset promoting explicit. So imekuwa ni sensitive kwa sababu kwenye hii file ukiangalia vizuri hapa, the word Sami Simio love, so that one's got rejected. Okay, this is my dashboard. I can show you here. I can show you here the number of downloads kwa mwezi huu peke yake. Last month 26 downloads. Na hapo nazungumzia April, nilipata 26 downloads. Mwezi huu 13 downloads, 1 likes, last month 3 likes. Okay, so ukija kuangalia hapo kwenye all data, kwenye year to date, kwa sababu mimi nimeanza kwa upload mwezi wa 4, As you can see, I have €2 ambayo ni sawa na 5800 kama sio 6000. Nina total downloads 39. So kama umefikia mpaka hatua hii, unaweza ukaona ni jinsi gani a graphic designer can earn some money. Imagine, just imagine, hii ni platform moja. There is a lot of platforms ambazo unaweza ukadesign templates na uka-upload either an illustration, PSD file, Illustrator file, vector formats files ambazo unaweza ukadesign na kuziweka huko mtandaoni as a graphic designer na ukajipatia kipato. So kama bado hujasubscribe, pretty please subscribe to this channel kwa video kama hizi na inspiration. Mpaka wakati ujao, peace.